Bodi ya Sukari nchini imefanya msako kwa wafanyabiashara wa sukari wanaouza bidhaa hiyo kinyume na bei iliyoelekezwa na serikali, ambapo bei ya jumla kwa mkoa wa Tanga ni kati ya shilingi 2600 mpaka 2900, huku bei ya rejareja ikiwa kati ya shilingi 2700 mpaka 3200. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TEHAMA wa bodi hiyo ya sukari nchini Bwana Mgimba Faustin amesema kwenye msako huo wamefanikiwa kuwakamata wafanyabiashara wanne wanaouza bidhaa hiyo kinyume na bei elekezi.
Nimekuja katika mkoa wa Tanga kuhakikisha kuangalia wafanyabiashara wanavyouza bei ya sukari, lakini pia kuangalia upatikanaji wa sukari katika soko la mkoa wa Tanga kwa ujumla wake. Kama mnavyojua, Tanga ni mji fulani, ni jiji ambalo lina maduka mbalimbali ya uuzaji sukari, na nimeweza kupita kwa kushirikiana na maafisa wengine, tumeweza kupita kwenye maduka mbalimbali kama mabanda ya papa na maduka mengine yanayozunguka mji wa Tanga. Lakini tumeona kwamba bei ya sukari iko juu, wengi wanauza zaidi ya bei elekezi, na tumewakamata na sasa hivi watapelekwa katika vyombo vya kisheria kuhakikisha kwamba hatua za stahiki zinachukuliwa. Kwa hiyo unakuta wengi walikuwa wanauza 3800, wengine 4000, kinyume na bei elekezi ambayo ilitangazwa na serikali. Lakini tukija kwenye upatikanaji wa sukari, sukari bado inapatikana, na kama mnavyoona shehena ya sukari hii hapa almost tani 30 zinashushwa sasa hivi katika huu mkoa wa Tanga, na hii ni sukari ambayo inazalishwa hapa hapa nchini, sio imported, yani haijaingizwa toka nje. Hii ni dhahiri kwamba serikali bado inapambana na inajaribu kuwezesha viwanda vya ndani viendelee kuzalisha sukari yake kama kawaida, japo tuna changamoto zilizotukumba kama taifa za mvua za El Nino zimeharibu mashamba na maji kiasi kwamba ile miwa imeshindwa kuvunika vizuri, miundombinu imekuwa imeharibika kiasi kwamba kumekuwa na ugumu wa kupeleka miwa kwenye viwanda, na ndio maana imepunguza uzalishaji. Lakini viwanda bado vinaendelea kupambana na changamoto hiyo na kuhakikisha kwamba sukari kama hii ambayo inazalishwa hapa hapa nchini ya Bagamoyo Sugar imeweza kufika Tanga na inaendeleza kusambazwa.
Wafanyabiashara wa sukari wakieleza hali ya upatikanaji wa bidhaa hiyo na bei wanaonunulia na kuuzia.
Mnavyoona sukari tumejitahidi inapatikana kwetu kwa bei elekezi kama serikali ilivyoelekeza, na kama inavyoonekana ni kwa kutoka kiwanda cha Bagamoyo Sugar, kwa hiyo ni sukari local kabisa, so imported, na itakuwa inapatikana kwa bei elekezi ambayo haitazidi 2900. Bei ilikuwa ni ya juu kabla ya hapo na kulikuwa kuna shortage, ndio maana serikali imeona kuna uhitaji wa kuingilia kati kwenye hili swala na kufanikisha uwezekano wa kupatikana sukari kwa bei rahisi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hakutakuwa na huo mfumuko wa mabei kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi ni uhakika kwamba bei itakuwa ni ya chini nzuri ambayo kila mtu anaweza kuimudu na sio kama ambayo ilikuwa kipindi cha nyuma.
Sukari tunanunua 180,000 mpaka 185,000, 190,000. Ukinunua 190,000, ukija kuuza chini labda ya 3,500, na maana hakuna unachokifuata. Na ukinunua 180,000, tafsiri yake kwamba kilo moja umenunua 3,600. Kwa hiyo nikinuza 3,800, na maana natafuta shilingi 200. Na mtu mwingine labda unaweza kuona kushangaa umenunua, kwa mfano kama juzi hapo tumenunua 195,000 mfuko. 195,000, hebu niambie kama 195,000 nimenunua mfuko, nitauza shilingi ngapi ili hela yangu niliyonunulia irudi? Kwa sababu sisi wafanyabiashara wa chini ndio tunaopata shida kidogo. Wafanyabiashara wakubwa ndio wanapotengeneza faida. Kwa sababu nitaenda mimi nataka sukari, nitaambiwa sukari hamna. Lakini katika kupita pita kwenye maduka ya kawaida napata sukari kilo shilingi ngapi, na mfuko shilingi ngapi, labda 195,000. 195,000 nitainunua kwa sababu dukani hakuna sukari na watu wanahangaika, na mimi nichukue nikauze. Nikinunua 195,000 na maana nimenunua kilo 3,900. Kama nimenunua 3,900, itanilazimu niuze shilingi 4,000 ili nitafute shilingi 100 kwa kilo 50, maana yake nimetafuta shilingi 5,000. Lakini pia kuna muda ambao nimeutumia sijajilipa, lakini ile niliyoifanya ni kwa ajili ya kufanyaje? Niwalizisha wateja ambao wapo eneo lile. Sasa mimi nafikiri ni wakati sahihi sasa wa serikali kuangalia kama watu tunaangamia.
Mimi ni Rashid Saidi wa Tanga TV Online.